Emea ili kuweza kuzunguka kwenye minada na kuweza kuuza bidhaa zetu, lakini tumetembea kule. Kwa mfano mimi na mtoto nimetoka kule jana usiku kwa mabasi ya usiku, tumefika hapa maduka yote yamefungwa, hatuwezi kuemea, hatuwezi kufanya kazi.
Kwa upande wao, wafanyabiashara na wamiliki wa maduka hayo jijini Mwanza wamezitaja baadhi ya kodi na tozo zinazoonekana kukwamisha shughuli zao, huku baadhi ya wafanyakazi wa maduka ambao yamefungwa wakisema mgomo huo umewaathiri.
Kitu kikubwa ambacho kinalalamikiwa ni tozo, ambazo sisi nafikiri ni kitu ambacho kinalenga tozo ambacho kinahitaji ufumbuzi wa watu walioko juu ya hili. Kwa mfano, waziri mwenye dhamana.
Yale maamuzi ambayo yameongelewa na wafanyabiashara juu ya kitendo wanaofanyiwa na idara, sana sana kama service levy. Unakuta service levy inachajiwa ndani ya halmashauri, hapo hapo watu wataka wanakuja kuchukua hela yao, hapo hapo kuna idara nyingi. Haya, unakuta TRA.
Kwa sisi ambao tunafanya kazi, tunawafanyia kazi matajiri zetu, tumeathirika kwa sababu cha kwanza hatujui hatima itachukua ni muda gani na siku ngapi. Na sisi bila kufanya kazi, najua familia zetu haziwezi zikaenda kupata chochote.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Mwanza Patrick Masagati amesema mgomo huo ni endelevu hadi hapo malalamiko yao yatakapotafutiwa ufumbuzi wa kudumu.
Sisi kama viongozi tulifanya kwa nafasi yetu na tukarudisha majibu kwa wafanyabiashara kwamba waone namna nyingine ya kutekeleza hili na kutekeleza hii ndo wamechukua kwa maana ya kujitetea, kwa sababu sisi hatuna serikali, hatuna mabunduki, hatuna nini. Kwa hiyo wameona nguvu yao na nia yao ni kufunga biashara ili kutuma ujumbe kwa serikali.
Kufuatia mgomo huo wa wafanyabiashara na wamiliki wa maduka, kamanda wa polisi mkoani Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa akiwa katika baadhi ya mitaa jijini Mwanza amesema ulinzi umeimarishwa na kutoa tahadhari kwa wale wanaojipanga kufanya vurugu.
Sasa tumeimarisha hali ya ulinzi na usalama katika jiji zima, na tangu asubuhi mpaka sasa hakuna tukio lolote baya ambalo limejitokeza. Magari yetu ya doria yamepita karibia maeneo yote kwa ajili ya kulinda watu pamoja na mali zao.
Mbali na mgomo huo wafanya biashara kufanyika jijini Mwanza, tayari umeshafanyika katika baadhi ya mikoa ikiwemo Dar es Salaam.
Za kompyuta kwa gharama nafuu, na tena kozi hizi zinafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anapojiunga anafundishwa sio kidarasa, lakini anafundishwa yeye mwenyewe kwenye kompyuta yake na kwa vitendo, na kwa hiyo masomo yanakuwa ni rahisi na kwa muda mfupi mtu anaweza kayamudu vizuri. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, kuwaomba wazazi walete watoto wao, vijana wao waje wafanye kozi ya lugha ya Kiingereza, English course, lakini wajifunze wafanye pia kozi ya kompyuta ambayo pia itawasaidia, na pia wanaweza kuchagua hata kusoma lugha nyingine nyingi ambazo tunafundisha na pia vitu vingine vingi tunavyofundisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ninawakaribisheni sana, karibu ISIL, kituo cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo. Tupo hapa Isamilo karibu na jengo la maji au Maji House, si mbali pia kutoka Medical Research, tuko hapo katikati, na tuko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo ni kukaribisheni nyote, karibuni sana, na mnaweza pia mkawasiliana na sisi kwa 0754664933 au 0784664933. Karibuni sana.